Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Tunatambua kwamba mziki ni biashara na tupo kwenye mlengo huu. Sisi sio wanasiasa, na kama sisi sio wanasiasa, mpango wetu sisi ni kumuuzia aliye mwanasiasa na asiye mwanasiasa kazi zetu. Hatupo kuwagawa wananchi wa Tanzania kwa namna yoyote ile. Hatusapoti kejeli za aina yoyote ile au kumvunjia mtu heshima au hadhi fulani. Kwa kupitia kikao hichi halali cha bodi, tunatoa maelekezo kwa wanamuziki wote kuhakikisha kwamba wastick kwenye malengo yao ya muziki ambayo ni business, ni biashara, na kuto kujiingiza kwenye uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Muziki kazi yake ni kuhakikisha kwamba unaonya, unaburudisha, unaelimisha. Serikali ilikuwa ikifanya kazi na sisi zamani sana. Tunaiomba serikali iendelee kufanya kazi na sisi na watu wengine wote, kwa sababu sisi ndio ambao tunafikisha ujumbe kwa jamii kwa njia nyepesi inayoeleweka. Kwa baada ya kusema hayo, niwakaribishe na wenzangu pia waweze kuligusia hilo. Labda nianze na katibu mkuu, alafu nitamkaribisha mwenezi, nitamkaribisha. Sisi kama shirikisho la muziki tunatamani kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kupitia hadhara hii tunamuomba Mheshimiwa Rais akutane na sisi kama shirikisho la muziki. Tumemwona ambavyo anakutana na wadau mbalimbali. Juzi alikuwa na wanasheria, chama cha wanasheria, ameshakuwa na chama cha wanasheria wanawake na watu wengine, lakini sasa ni wakati wake yeye. Sasa tunamuomba akutane na shirikisho la muziki. Tuna mambo naye mengi. La kwanza kumpongeza kwa namna ambavyo anaiongoza nchi yetu vizuri, lakini pia kumshukuru kwa anavyotupambania. Hajakutana na sisi lakini anatupambania. Ametuteulia viongozi, lakini pia ametupa mikopo ambayo hii mikopo tunaiona mwanzoni zilikuwa zinatoka milioni 50 50 bila maandishi yoyote, lakini kwa sasa milioni 1 mpaka 14 na laki 9 zinatoka bila riba, bila collateral yoyote. Collateral ni mali isiyohamishika, lakini pia zina riba ndogo sana. Mtu anayetaka kuanzia milioni 15 mpaka 50 mpaka 100, riba yake ni ndogo mno. Sasa hatuna budi la kusema kwamba tunampongeza kwa hilo, kwa namna ambavyo ametuona, namna ambavyo ametupambania. Lakini pia siri yoyote ya Mwafrika ni kushukuru kwenye kile ambacho kinafanyika. Lakini tuna mambo mengi ya kuzungumza naye tutakapokutana naye ana kwa ana. Kwa Mheshimiwa Rais, ujue tunakuhusudu sana, lakini tunatamani kukutana na wewe sasa kama bodi ya shirikisho la muziki na wadau wa muziki, tukutane na wewe, uzungumze na sisi. Kuna mengine hatuwezi kuyasema nje, tutayasema tukiwa na wewe. Hilo ni jambo la pili ambalo akutane na sisi ambao ni wafanyabiashara wa muziki.
Kumbushe kwamba mmoja wa washairi wakubwa nchi hii Shaaban Robert aliwahi kusema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Akaja mshairi mwingine wa kizazi hiki anaitwa Fid Q akasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Kwa maana ipi? Kuvuka mstari kwa maana ipi? Kuvuka mstari kwa maana ya kutokuwabagua watu kwa rangi zao, dini zao, kabila zao, jamii zao na mengineyo yanayohusiana na ubaguzi unaopelekea mtu akajihisi sio sehemu ya ile jamii husika. Umenielewa? Na hii sheria sio tu kwenye sanaa. Ndugu wanahabari na ndugu waandishi, naomba niwakumbushe nyinyi pia ni wasanii. Nyinyi pia ni wasanii. Hii sheria inawahusu nyinyi pia. Mnapoenda kuandika, kutoa taarifa ambazo zinahusiana na ubaguzi wowote, discrimination aina yoyote ya masuala ya rangi, kabila, dini, jamii fulani na vitu kama hivyo, itakuletea matatizo pia. Vivyo hivyo kwenye sanaa tuko hivyo. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo Ni swala ambalo tunasisitiza ni la msingi, na tunaelewa kwamba sanaa kama ambavyo haina mipaka imejikita kwenye nyanja mbalimbali. Kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuburudisha tu, kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuelimisha tu, na kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuburudisha na kuelimisha. Kwa bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao tunafahamika kwa hip hop. Kwenye hip hop huwa tuna vilinge vyetu, tunaviita cypher, vilinge. Huko kwa sisi wataalamu wa masuala ya vilinge au mamasta kabisa, huwa tunasema kwamba when you're battling you need to stand out. That means even if you're trying to teach and motivate, you also need to entertain. Kwa unapokuwa unashindana lazima uhakikishe kwamba una stand out. Unakaa tayari kibingwa kwamba hapa mimi natisha. Hiyo maana yake ni kwamba hata kama unajaribu kufundisha na vitu vingine, pia unahitaji kuburudisha. Kwa nini tunasema kwamba unahitaji kuburudisha kwa mwana hip hop? Kwa sababu sisi watu wa hip hop watu tumejikita kwenye uelimishaji zaidi.
Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira. Tusivuke mipaka kwa kuleta mmong'onyoko wa maadili katika kazi zetu za sanaa. Kwa unapenda wasanii wote wajitambue, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii. Tuendelee kwa vioo vya jamii kwa kutunga tungo nzuri zenye kuelimisha, zenye kufunza, zenye kuburudisha, zenye kustarehesha. Tusitunge nyimbo tungo ambazo zinaleta mmomonyoko wa maadili. Tutunge nyimbo ambazo zinaleta furaha kwa watoto, kwa wakubwa na hanu kadhalika.
Sisi kama shirikisho, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wasanii na wenyewe pia wanakuwa wanapata fedha zao wenyewe mifukoni mwao na sio zile za kuungaunga kama ilivyo sasa, kwamba wasanii hawa wasiwe tu ni wale wa kitaifa bali wawe pia wa kimataifa, kwa sababu unaweza ukakuta tunapita miaka 10 anakuwa msanii mmoja tu ndo anaenda kimataifa, kwamba walau kwa kupitia shirikisho la muziki kwa kuna wasanii hata 10 kila mwaka wapya ambao wanaenda katika level za kimataifa, na hii ni moja ya eneo ambalo linaweza likatangaza nchi yetu pia Tanzania, pia likawaonesha watu kwamba kuna vipaji zaidi ya hivi ambavyo mnavyoviona. Shida ni kwamba ndo hicho kilichotokea mpaka ikasababisha sasa tukaanza kupewa mikopo, kwa sababu watu wengi ni wale ambao wametoka kwenye familia ambazo hawana mitaji ya kufanyia biashara hii ya muziki.
Waimbaji wa nyimbo za Injili hapa katika hili vurugu vurugu sijui la bandari na nini, wameimba nyimbo kukosoa, tunaweza kusema nyimbo zisizo na maadili, lakini wakachukua na mistari kwenye Biblia wakaingiza huku, kitu ambacho sio Injili. Kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wahubirie watu kuacha dhambi, waache tabia mbaya, waache maadili mabovu, waache mila na desturi zisizofaa zinazodhalilisha utu aidha wa mtoto, wa mama, kwa vyovyote vile.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.